Muhula wa kwanza kwa shule za sekondari ngazi ya kaunti zimeng'oa nanga katika kaunti ya Taita Taveta, serikali ya kaunti hiyo ikiweka mikakati ya kuboresha hali ya michezo kwa ushirikiano na sekta ya elimu. Shule ya sekondari ya wavulana ya DR Aggrey ikipigiwa upatu kufaulu kwa mara nyingine kuwakilisha Kenya kwa michezo hiyo katika mataifa ya Afrika Mashariki. Julius Mariki na ukamilifu wa taarifa hiyo.
Michezo ya shule za sekondari muhula wa kwanza zimeng'oa nanga katika shule ya sekondari ya Voi hapa mjini Voi, ambapo ni mchezo ambao itakuwa inachukua takriban siku 3, na tayari tumepata kuzungumza na baadhi ya wachezaji vile vile wahusika katika mchezo huu, na tutakuwa tunapata kauli zao kuhusiana na swala nzima la michezo hii, vile wamejiandaa na matarajio yao ni nini katika michezo hii.
Jina Sami Collins, Sika Dr. Aggrey, tumejitayarisha, yani tuna wakati lazima. Last time tulikuja number 3, this time tunataka kubeba hiyo cup kama 2022, alafu lazima tushinde hiyo hiyo. Tumejitayarisha.
Tuko ready kwa hii counties na tunafikiria kubeba nationals na pia tuwe tubebe East Africa.
Tutetee hilo kombe kama 2022. Otherwise vijana wangu wamejiandaa, timu iko vizuri na tunashukuru Mungu kwa kutufikisha hapa.
Na expect competition kali sana wakati huu, na kumbuka Taita Taveta imetoa teams za basketball, that is Timbila na Dr. Aggrey, na wakaparticipate katika national level na wakachukua nafasi nzuri hata ya kurepresent Kenya kwa East African Games za secondary schools. Kwa hivyo hata mwaka uliopita for 2 years running wamekuwa wakirepresent Kenya kwa East African Games. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba pia mwaka huu wako ngangari.
Kwa michezo ya muhula wa kwanza ambayo inahusisha basketball boys and girls, handball boys and girls, hockey boys and girls, rugby boys, athletics boys and girls, pia tuna cross country. Na cross country ya mwaka huu iko tofauti kidogo kwa sababu inahusisha watu ambao wako chini ya miaka 18.
Tumekuja kufungua hii athletics, cross country na ile michezo mingine yote ambao mmesikia ikitajwa hapa, na tunataka kuwawish wanafunzi wetu all the best wakienda kushiriki katika michezo ya leo. Gavana ameahidi kuwa ataendelea kushirikiana na walimu na Sports Council na principals na wote ambao wako katika hii idara ya elimu ili kuhakikisha tunakuza elimu ambao ni the curricular part of it, na pia kwa curricular activities ambazo ni michezo.
Ndizo kauli zao, na vile vile tutakuwa tunafuatilia hadi siku ya mwisho tutakapopata kujua nani ameibuka mshindi. Je, Dr. Aggrey ataibuka kuwa mshindi tena ama kutakuwa namna gani? Nikiripotia kutoka kaunti ya Taita Taveta, mimi ni Julius Mariki Mwakibo.